Swali langu kwa mheshimiwa ni kuhusu hili janga ambalo linatupa wasiwasi sisi watafutaji kwa njia ya bodaboda. Sasa hivi tunatafuta pesa kwa wasiwasi sana, hususan ikifika majira ya usiku tunakuwa hatuna amani. Sasa nyinyi kama serikali mnatusaidiaje au mmechukua hatua gani ili kusudi sisi utafutaji wetu huyu ni utafutaji wa uhuru, tutafute kwa amani, tuwe na amani hata kama ni usiku.
Kuna watu wananunua figo.
Hatujajua kwamba zile figo zinafanya kazi gani, lakini tunasikia kwamba watu wanatolewa figo, watoto wanapotea, wanaonekana wamekufa na figo, na viungo vyao mbalimbali vimetolewa.
Haya. Kwanza nataka niwahakikishieni hivi, kwa mkoa wa Mwanza swala la watoto kutekwa halipo kwa mkoa wa, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na watu wangu hawa tunaoshirikiana kuhifadhi amani ya mkoa wa Mwanza. Lakini pia tuna Watanzania milioni 60. Kwa hiyo yako baadhi ya maeneo ya nchi yetu zimetokea taharuki za namna hiyo. Hata juzi nilisikia pale mkoa wa Geita, mama mmoja na mume wake wamebeba mtoto wao wanaenda sehemu fulani, wananchi wakawavamia, wakasema mama na baba wamemteka nani? Mtoto, wanaenda kumtoa nini? Figo. Lakini walivyohojiwa, yule ni baba na mama halali wa yule mtoto. Kwa hiyo wangechukua sheria mikononi, wangeweza kuwaua wale wazazi na wangemwacha mtoto kuwa nani? Yatima. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa kitu kinachoitwa akili. Jambo lolote linapotokea, hutakiwi kwanza kuchukua hatua za haraka. Lazima utafakari, ujiulize maswali, uhojiane na huyo muhusika, halafu utapata dalili za wasiwasi kwamba huyu nina wasiwasi naye. Hilo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili, mmesikia huko Dar es Salaam watu wanasema kuna fulani alitekwa, fulani alitekwa. Lakini kwenye mkoa wetu wa Mwanza hakuna taarifa ya mtu yoyote kutekwa. Na kazi ya serikali sio kuwateka watu. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu na mali zao. Lakini pia inaweza ikajitokeza mtu mwenye nia mbaya kutaka kuchafua taswira ya amani ya nchi yetu, akavaa nguo za jeshi la polisi au hata jeshi la magereza, akawa na silaha, akaliteka basi barabarani, na abiria wakasema sisi tuliyemuona ameteka basi alikuwa amevaa nguo za jeshi la nini? La magereza au polisi. Kwa hiyo wananchi wakaamini kwamba polisi fulani wameshiriki kwenye nini? Kwenye ujambazi au kuteka watu. Lakini kumbe ni njama za majambazi kuweza kuwafitinisha wananchi na nani? Na jeshi la polisi. Lakini pili ni njama za majambazi kutaka waaminike wakisimamisha hilo gari liweze kufanya nini? Kusimama. Kwa hiyo watu kama hao si mmeshawahi kuwasikia? Si yanatokea? Leo kwa mfano, wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu. Wewe tuchukulie ni imamu katika msikiti. Halafu ikatokea imamu wewe umembaka mtoto wa kike. Je, msikiti ndio umebaka au wewe mtu ndio umebaka? Je, kesho tusiende kuswali kwenye ule msikiti kwamba msikiti huu na wabakaji, au anachukuliwa hatua aliyebaka? Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa maisha siku zote. Kwa hiyo la kwanza nataka niwahakikishieni mkoa wa Mwanza hauna maswala ya hakuna mtoto aliyetekwa, aliyebakwa wala swala la figo. Na serikali tumejipanga vizuri katika mkoa huu. Lakini pointi ya pili, inapofika wakati wa usiku ni vizuri mwendesha pikipiki akachukua tahadhari. Kwa mfano hapa Kigangama tunafahamiana, lakini wewe unaona kuna mtu saa 4 usiku anataka kukukodi uende kijiji cha mbali, humfahamu, hana mdhamini wala mwenyekiti wa kijiji hamjui mtu huyo. Ni lazima na wewe akili ya kuambiwa uchanganye na yako. Unamwambia bwana, wewe ni mgeni kwenye huu mji wetu, hatukufahamu. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji wetu ni fulani, tunaomba mwenyekiti Atwende nyumbani kwa mwenyekiti, ni hapo jirani, ujieleze wewe ni nani, na achukue dhamana kwamba ninakupeleka mahala fulani, lakini tujue wewe ni mtu mwenye tabia mzuri. Kwa sababu katika kipindi cha namna hii cha dunia ambayo imekuwa na mabadiliko, watu wamekuwa na roho za kikatili, ni lazima pia sisi tuchukue nini? Tahadhari. Kwa sababu usalama unaanzia na sisi wenyewe kabla ya kuilaumu serikali. Kwa sababu serikali inakuja kujua kwamba wewe umechukuliwa, muda tayari wewe unatafutwa, hauonekani. Siku ya kwanza, ya pili, ndio watu wataripoti wapi? Serikalini. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu. Ukiona mgeni yoyote unamtilia shaka. Ndiyo maana jeshi la polisi lazima muwe na namba za jeshi la polisi, muwe na namba za mkuu wa wilaya wa hapa. Hata unapoona kuna jambo unalitilia mashaka, unasema mkuu, hapa kuna kijijini kwetu kuna 1 2 3 hatuelewi vizuri. Kwa hiyo yeye anamtuma mtendaji wa kijiji, nenda sehemu fulani kawasikilize vijana wa pale.